Vipi mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine, na mimi ni mtangazaji wako Diza. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Na vile vile kama ambavyo ni ada na sheria kuhakikisha tunakuletea zile habari, matukio, mastori yote ambayo yana make headline kila siku pamoja na kutrend. Basi siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimeweza kukuletea habari ambayo ni nzuri na yenye baraka kwa Diamond Platnumz na Zari. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, nikuambie tu ni kuhusu harusi yao. Na kabla hatujaendelea mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu miezi kadhaa iliyopita Diamond Platnumz alisema anataka aoe na process za kupeleka barua zishaanza. Na baada ya kusema hivyo, wengi walibaki na maswali mengi kichwani. Nani ambaye anataka kuolewa na Diamond Platnumz? Kwa sababu Diamond ana baby mamas watatu, tukianza na Zari the Boss Lady, Hamisa pamoja na Tanasha. Na wengine wakawa wanasema Diamond Platnumz anaoa mwanamke mwingine ambaye hajawahi kuzaa naye. Kumbe sivyo bwana. Mwisho wa siku ikaja kuthibitishwa kutoka katika familia ya Diamond Platnumz wenyewe kuwa Diamond Platnumz mwanamke ambaye atakuja kumuoa na kupanga naye mipango ya maisha ni Zari the Boss Lady. Na huyu ni baby mama wake ambaye ndiye wa kwanza kumzalia kabisa watoto wawili, Tiffah na Nillan. Na huyu anaishi nchini South Africa japokuwa kwao ni nchini Uganda. Lakini shughuli zake za kibiashara ndio zinamfanya aishi nchini South Africa. Na mpenzi mtazamaji, nikuambie tu Zari the Boss Lady ndiye mwanamke ambaye anaheshimika sana katika familia ya Diamond Platnumz. Yaani tofauti na wanawake wengine ambao Diamond Platnumz amezaa nao. Labda hii ni kwa sababu Zari ndiye mwanamke wa kwanza kumfanya Diamond Platnumz aitwe baba, pamoja na kumshauri Diamond Platnumz katika shughuli zake ambazo alikuwa akizifanya za kimziki na kibiashara. Kwa sababu Zari alipokuwa na Diamond Platnumz tuliweza kuona mafanikio makubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz. Lakini pia isitoshe, Zari ni mzuri bwana na ana akili kiasi fulani hivi za kimaisha, na ndiyo maana familia ya Diamond Platnumz inamkubali sana. Na ndiyo maana familia ya Diamond Platnumz imemchagua yeye kuwa Diamond ndiye atakayemuoa. Na inavyosemekana mpenzi mtazamaji, mahari ya Zari ni goldi kilo 100 na ng'ombe 300. Na hii aliweza kuisema Uncle Shamte pamoja na Zari the Boss Lady kupitia akaunti ya Instagram ya Uncle Shamte. Aliweza kuposti picha alafu katika caption na comment wakaweza kusema hivyo. Kwa hiyo sisi hatuna budi kukubaliana nao, au unasemaje mpenzi mtazamaji? Usisahau kudropisha comment zako hapo chini. Lakini pia nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Lakini pia usisahau kutufollow kupitia akaunti zetu za mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja tu la Kim Media. Kim Media Levels.